Day.
Yanga Day bwana.
Yani mtu akinuna tunarudia.
Eh?
Mtu akinuna tunarudia.
Mpitia comments, kuna ambaye amenuna?
Ngoja tutafute hapa.
Kama amenuna tunarudia.
Jamani, eti ukinuna
Ukinuna tunarudia.
Tunarudia wimbo.
tu au ukitutukana tunarudia.
Ukinuna tunarudia.
Tunarudia tena. Mpaka utazima redio.
Muda sana toka tulisakate rumba haujazungumza, ushavuta pumzi ya kutosha. Sasa turejee katika tathmini za mchezo.
Mimi nina pumzi ya faa mazoezi tofauti na wewe.
Uko vizuri.
Watu wamekuambia huko dakika 3 tu.
Sasa usianze kutamba sasa. Usianze kutamba. Tuende kwenye mchezo wenyewe husika. Ukitazama Coastal Union walikuwa wanakwenda kucheza na Yanga bwana, utafuta ubingwa. Ni dhahiri ulikuwa unategemea kuiona mechi ya ushindani kwa sababu ya run nzuri ya Coastal katika michezo mitano wa kupoteza mchezo hata mmoja, wakishinda minne na kutoka sare mechi moja. Na walianza vizuri game dhidi ya Yanga, na kama nitakuwa nakumbuka vizuri, shot on target ya kwanza ilipatikana dakika ya 16.
Yeah.
The way walivyokuwa wanatuliza mchezo, the way walikuwa na confidence, jinsi ambavyo Mgunda aliingia katika kipindi cha kwanza.
Yeah. Nafikiri hata mashabiki wa Yanga wanaweza wakawa wanawapongeza Coast kwa maana ya kwamba wamehalalisha uhalali wa ubingwa. Tunasema ile integrity of the game imeonekana kwa sababu kwa hali halisi, yani Coast wanapiga, wangeona sema bane, tu mabingwa tu, yani twende tukatembee tu uwanjani, lakini haikuwa hivyo. Coast wametoa game, yani kama kwa jinsi walivyocheza Coast, wakicheza timu nyingine yote ambayo haina quality ya Yanga, nafikiri Coast wangekuwa ni wanatoka ni uwanjani meno yote nje.
Yeah.
Kwa jinsi walivyopambana, nafikiri hakuna kitu kingine ambacho Mgunda atawataka wachezaji wake au ataoji kwa wachezaji wake. Walikimbia sana uwanjani, walifika kwenye 50-50. Kuna muda walipasi mpira vizuri sana, walishambulia vizuri sana. Utofauti wa Coast na Yanga ni kwamba Yanga wana wachezaji wengi sana wenye quality ambao wanaweza wakaamua mechi katika nyakati tu tofauti tofauti. Kuna muda mwingine hahitaji labda build up play. Nafikiri kuna magoli ambayo yamefungwa alafu unayaona kwamba unanyosha tu mkono juu, hakuna namna yoyote ambayo unaweza kuzuia. Nafikiri goli la tatu, yes, ya Mayele ya mwisho, mpira upigwa, Feitoto ni kama amefanya ile edami kauacha, alafu kafanya movement.
La Mayele la mwisho.
Sure boy, ile pass it's very difficult, ni ngumu sana mpira ukiwa unakufuata alafu una udinki ile kwa juu.
Yeah.
Ni technique ngumu kwa sababu kirahisi sana unaweza ukapiga kidogo mtu akapiga kichwa, au unaweza uka overhit ukaenda mpaka nje ya lango. Kwa hiyo unahitaji yani technique nzuri sana na makadirio mazuri sana. Na Feitoto hata kutaka yani jinsi alivyouweka katika njia ya Mayele, unahitaji pia tekniki nyingine, kwa sababu mwingine angesema hapa siwezi, inabidi kwanza niutulize afu ndo nipige pasi. Ukisema utulize, inawezekana watu wakafika kwa Mayele afu ukashindwa kupiga hiyo pasi. Kwa hiyo ni goli ambalo yani kwa kama wewe ni Coast unasema well done, hakuna namna nyingine yote ambayo ningeweza kuzuia. Na hata cross aliyoipiga Mayele kwenda kwa Chico Ushindi, angesema auguse tena, maana kungekuwa na mtu au angempa nafasi golikipa Mohamed Hussein kukaa sehemu nzuri kuukamata.
Ndio.
Kwa naye akapiga cross yani haraka sana. Tunasema piga cross katikati ya golikipa na center back, kwamba yani center back anajua nikiugusa najifunga, golikipa anashindwa kutoka moja kwa moja, na Chico Ushindi alifika mapema mno. So Yanga kuna nyakati ambazo waliamua kuwa wakubwa na pale Coast ilishindikana sana, especially kipindi cha pili.
Yeah.
Kuna muda Yanga waliamua sasa tunakuwa wakubwa, jinsi gani tunavyo dominate games, na Coast hawakuwa na majibu sahihi.
Sure Boy anaichopa kumtafuta Faisal. Faisal! Yes! Ni Faisal Kalala Mayele, baba wa Jangwani, mfalme wa Jangwani, kaka wa Jangwani, mjomba wa Jangwani, weka mkono ta ta ta, sisi ni champions of all time, mabingwa wa muda wote. Wananchi, wananchi, wananchi wanafurahi kwelikweli, mwanaume akipiga bao la pili. Ni Mayele kupindua meza katika top scorer wa NBC Premier League, bao la 16 kwake, ni top scorer. Dashing ya Faisal ni kama Santiago Bernabeu, aliona anachokifanya Faisal, akamwekea Fisto pasi ya upendo, akamwekea pasi ile ya upendo wa agape, upendo ambao hauna wasiwasi yoyote. Mfalme Ali Bugata anamwita Pele. Bila shaka huyu Mkongoman ni mwanaume wa level nyingine. Kuna Mastraika, halafu kuna Fiston Mayele.
Bana, hizo ni sifa ambazo Baraka Hudson Mpenja, sauti ya radi, alikuwa akimwagia Fiston Kalala Mayele kwa sababu ya superb season ambayo amekuwa nayo.
Ndio.
Yeah.
Anaingia katika mchezo ule akifahamu fika yuko nyuma kwa bao moja.
Yeah.
George Mpole na magoli 15 anaingia kwenye mchezo anapatia timu yake goli la kwanza, lilikuwa ni goli lake la 15. Yaani wakati unayatafuta mafanikio ya timu, wakati huo pia anatafuta mafanikio yake na anahusika kwenye magoli yote akitoa assist na kufunga magoli mawili.
Yes.
Anafunga goli la 16 kusimika pale nafasi yake ya ufungaji bora. Wakati huo pia anaweka assist ya 4.
Yeah.
Sasa anamzidi Mpole assist moja. Kwa
Yeah.
Ndio.
sababu wakati anafunga goli la 15 walikuwa wamelingana kila kitu.
Na goli moja pia.
Magoli 15, assist 3.
Yeah, kila kitu. Yeah.
Sasa anaweka assist ya 4 alafu anatia goli la 16.
Ko kamzidi moja moja.
Nafikiri mentality yake.
Yes, msimu bora kabisa wa Fiston Mayele, amekuwa katika kiwango kizuri, ubora wa hali ya juu ambao ameendelea kuonyesha.
Nafikiri yeah. Nafikiri ni akili yake jinsi ilivyo. Unajua kirahisi sana Mayele, yani pressure yake ingekuwa jamani, sasa tunataka ubingwa lakini mimi kiatu nakitaka. Kwa angekuwa fanyeni kazi zenu zote, mimi niko ndani ya penalty box, siendi kokote. Lakini ukiangalia game ya Fiston Mayele ni kama vile yes, hakuna mshambuliaji ambaye hataki kiatu cha dhahabu, anakitaka kile, unajua kwamba nishawahi kuwa mfungaji bora sehemu fulani. Lakini ukiangalia Mayele anavyocheza, anacheza kwa ajili ya timu. Muda mwingine ana drop kabisa mpaka kwenye namba 10, anazidi tena ku drop deeper, ataenda kushoto, ataenda kulia. Goli ambalo amemtengenezea Chico Ushindi, unatarajia yeye ndo awe kwenye penalty box, lakini yeye kaenda pembeni kupiga ile cross.
Ndio.
Na hata kipindi cha pili kuna muda wa Chico Ushindi yuko kwenye namba 9, yeye yuko upande wa kushoto. Kipindi cha kwanza hivyo hivyo, angalia maeneo yanayokuwepo, unakuta anakuwa huko kwenye wing ya kushoto, ya kulia. Kwa jinsi anavyocheza, kwanza anacheza kwa ajili ya timu, alafu anajua kwamba chance mi kwangu zitakuja tu, lakini kwanza ni connect na hii timu, jinsi gani kuifanya timu iwe bora.
Yeah.
Akiifanya timu kuwa bora, anaamini kwamba sasa nafasi zitakuja, kuliko aseme awe selfish, mchoyo, kwamba nyie endeleeni na shughuli zenu, mimi niko ndani ya penalty box, kazi yangu nimeletwa kwenye timu ni kufunga magoli. Kwa Chico, Moloko, Faisal, Aucho, fanyeni shughuli zenu, mimi niko hapa. Lakini yeye anasema you know what, subiri, nikija na mimi nikihusika kwenye build up, nikihusika katika utengenezaji wa mashambulizi, maanake timu yangu itakuwa na confidence, wachezaji wangu watakuwa na confidence, tutacheza vizuri. Tukicheza vizuri, maanake nafasi nitazipata. Kama angesema anakuwa mchoyo siku zote, yuko ndani ya penalty box, naamini labda angekuwa na zaidi ya magoli 16.
Yeah.
Na nafikiri kama pia na wenzake wangekuwa hatari zaidi kama yeye, nafikiri angekuwa na zaidi ya assist 4. Kuna chance ambazo anazitengeneza wenzake tu wanakuwa wanazikosa. Kwa hiyo unamuona ambaye ni a complete number 9, anafanya vitu vingi sana, hataki tu kuwa ndani ya penalty box, bali anahusika na vitu vingine hivyo. Kwa hiyo hata kama wewe ukiwa Fei una enjoy kucheza na yule, kwa sababu unajua ata drop, mimi nitaenda kwenye penalty box, sio lazima yeye abaki tu kwenye penalty box.
Yes.
Na kwa kuongezea hapo, ukimwangalia Mayele anacheza wide, anacheza anakuja ana drop chini, lakini magoli yake yote 90% kafungia ndani ya box.
Ndani ya box.
Yeah.
Na goli moja pekee ambalo la jana la kwanza ndo kafunga nje ya box.
Pocha kweli kweli. Yeah.
Sidhani kama ilikuwa ndani hiyo.
Ilikuwa ni timing nzuri sana, makosa ambayo yamefanyika
Ni timing nzuri, yeah.
Na ukiangalia eneo alofunga lile goli hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba pale anaweza akapiga na goli akafanya nini.
akayatumia uzuri. Na ndicho ambacho kilinistaajabisha, yani jinsi ambavyo niliona mpira ulivyosafiri kumshinda golikipa na umbali uliokwenda na jinsi ambavyo alipiga, si unaelewa?
Yeah.
Na msitu wa watu uliokuwepo pale.
Ni vitu viwili tofauti.
Yeah, it's a snapshot.
Kuna ana uwezo mkubwa sana wa kusnap ile shot ya
Yeah.
Lakini kitu kingine kizuri kuhusiana na Mayele ni combination yake na Faisal Salum.
maana. Yes.
The way ambavyo wana ushirikiano, unaona kabisa kwamba hawa jamaa wana kitu fulani ambacho kinaendana na ni rahisi pia kuonana jinsi ambavyo Fei anacheza, jinsi Mayele anavyocheza, unaona kabisa kwamba kuna communication ya moja kwa moja.
Yaani ni kama Son na Harry Kane hivi.
Well,
Kama Son na Harry Kane hivi.
Hatari sana.
Bwana, sawa sawa. Tutakuwa choyo wa fadhila bila kuwapa fursa wenye timu yao wazungumze.
Ndio.
Viongozi wamezungumza, mashabiki wamezungumza na msemaji Haji Manara ametamba kweli kweli. Jana alikuwa naona show yake pale uwanja wa Mkapa. Show ilikuwa kubwa.
Bana alikuwa.
Nilikuwa naitegemea.